Mali ya Tanzania ni kwa ajili ya Watanzania.
Yes.
Kwa hiyo yeyote aliyezoea kufaidi mali za Tanzania, msimu wake umeisha.
Amen.
Sasa niko hapa kama mtumishi wa Mungu, ninataka kuagiza malaika wanaofanya kazi kwenye nchi hii
Yes.
wataenda South Africa.
Yes.
Lakini si tu wataenda South Africa, wataenda kila kona ya dunia. Watamsaka yeyote aliyeko nyuma ya huyo mtu.
Yes.
Na kitaeleweka. Mimi natamani angepata siku 7 zinamtosha.
Yes.
Sasa ninaongea siku 7. Ninampa siku 7 aache utani.
Amen.
Kama hajaachilia hiyo ndege yetu ndani ya siku 7, imekula kwake.
Yes.
Hata alichokichuma, alichokipata atakirudisha.
Yeah.
Atakirudisha.
Yes.
Sasa nataka tuamuru hicho kitu. Kwa maombi inawezekana.
Yes.
Tanzania ni tajiri kuliko nchi yote Afrika.
Yes.
Kwa hiyo wasitutanie. Lakini mimi natoa siku 7 awe ameachilia. Leo tarehe ngapi leo? 28. Nampa siku 7. Kesi hiyo imeisha. Akileta usanii nitampa tabu sana. Tena sio yeye tu, ataingiza nchi yake kwenye shida.
Yes.
Siombi kwa sababu nimesikia matangazo, lakini Mungu ameniambia, mwanangu, una sehemu ya mamlaka katika jambo hili.
Yes.
Na kwa sababu ninayo sehemu ya mamlaka katika jambo hili, na mimi najua kuna kitu kinaweza kufanyika.
Yeah.
Na ndege ya shirika la ndege la Tanzania iliyokuwa imezuiliwa Afrika Kusini hivi sasa imeachiliwa baada ya malumbano ya kisheria mahakamani. Serikali ya Tanzania imepeleka katika mahakama ya Johannesburg mkulima mstaafu katika juhudi za kuirejesha ndege hiyo ya Airbus 220. Ilizuiwa baada ya mkulima huyo kuziomba mahakama za Afrika Kusini kuilazimisha serikali ya Tanzania kumlipa fidia yake. Tanzania ilianza safari za ndege kwenda Afrika Kusini mapema mwaka huu katika juhudi za kuimarisha utalii baina ya mataifa hayo mawili. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Ndege hii aina ya Airbus imezuiliwa kwa zaidi ya wiki nzima. Hii ni ndege ambayo ni sehemu muhimu ya shirika la anga la taifa nchini Tanzania. Mkulima mmoja ndiye aliyesababisha jambo hilo kwa nia ya kulazimisha suluhu dhidi ya serikali ya Tanzania. Serikali ya Tanzania imejitahidi sana kuipata ndege yake na hatimaye imefanikiwa leo hii. Serikali ya Tanzania imesema tayari imemlipa mkulima huyu sehemu ya fidia yake na kwamba kukuwa na haja ya kuhusisha ndege na kwamba Bwana Steyn bado ana nafasi ya kwenda kufungua hoja yake upya.
Na kwamba kama kuna hoja yoyote ile Steyn anaweza kaenda kuifungua Tanzania, kwa sababu walikuja huku wakisema kwamba kuna maamuzi ya msuluhishi, lakini maamuzi ya msuluhishi hayo yalishabadilishwa na amri ya mahakama. Kwa hiyo amri ya mahakama ya Tanzania inaweza ikatekelezwa tu na mahakama za Tanzania, sio mahakama za Afrika Kusini. Hata pamoja na hivyo, bado Mr. Steyn ameshafungua kesi nyingine kupinga hukumu hii kabla haijasomwa. Kwa hiyo sasa tunashangaa alijuaje kwamba hukumu hii itatoka dhidi yake yeye mpaka amekata rufaa tena kabla hata hukumu haijasomwa. Maana amekata hiyo rufaa jana wakati hukumu imesomwa leo.
Mawakili wanaomwakilisha Bwana Steyn wamekataa kuzungumza mbele ya kamera, lakini wameelezea uamuzi huu wa mahakama kuwa ni kushindwa kabisa kwa mfumo wa kisheria. Baada ya majaji wawili tofauti kuamua kwamba ndege lazima iachiliwe, Haijulikani wazi Bwana Steyn atachukua hatua gani nyingine za kisheria. Suluma Kasim, BBC.